Na nitaka nitumie nafasi hii pia kukupongeza mama, kwa sababu mpaka inapofikia serikali kutoa ithibati kuna nguvu za mtu zimefanyika. Wanasema ukimkuta kobe kapanda kwenye mti, kuna kitu kimempandisha. Kwa unapopata vitu kama hivi lazima kuna nguvu za watu zimetumika. Nitumie nafasi hii kukupongeza wewe, kupongeza na watumishi wako wote, kuwapongeza wanafunzi wanafanya mitihani vizuri, wanatoka vizuri, lakini na staff pia kwa jinsi ambavyo mmeleta jambo kama hili.
Chuo cha Sayansi za Afya Kisare, Kisare College of Health Sciences, kimepewa ithibati kamili. Sasa kwa kifupi tu mwenyekiti, kuna hatua nne za upatikanaji wa ithibati. Hatua ya mwanzo kabisa, vyuo huandikishwa. Kwa hiyo tunasema chuo kina registration ya NACTVET, na NACTVET ndio Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi pamoja na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Naitwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, NACTVET. Sasa nimesema hatua ya kwanza, unaweza kuwa umeandikishwa lakini uko kwenye kitu kinaitwa preliminary denial, hujakubaliwa. Tukianza kuangalia vigezo vya jinsi elimu yako inavyotolewa katika chuo chako kupewa ithibati. Hatua ya pili kutoka kwenye hiyo preliminary ni provisional accreditation, ni kama ithibati ya muda. Wanakukubalia lakini wanakuambia una ithibati ya muda, na haya maneno huwa yanaonekana kwenye mtandao wao, chuo chochote Tanzania nzima, yani huwa lazima status yako ijulikane. Mwenyekiti na wajumbe, ukitoka kwenye ithibati ya muda kuna ithibati yenye masharti, conditional accreditation. Kwa hiyo tunakukubalia lakini tunakupa masharti kwamba kuna lazima utekeleze 1, 2, 3, 4, 5 ndipo tukupe ithibati kamili. Kwa hiyo inaitwa conditional accreditation. Na hatua ya mwisho ndiyo hatua hii tuliyofikia. Kwa hiyo tulivyoipata sasa hivi huwa ina sifa mbili, ni continuous na vile vile ni ina muda, yaani unaendelea kutathminiwa. Hii tathmini sio kama tumefika sasa alafu tunasema mwenyekiti, sasa tumepata ithibati, kwa hiyo tukae tujinyooshe tu, ithibati itaendelea. Hapana, utafika mwaka wa 5 wanakukuta vigezo vile ulivyokuwa navyo siku za nyuma sasa vimeporomoka, wananyofoa ithibati yao. Kwa hiyo unarudi kule kule, ukienda kwenye mtandao wanafunzi wanakuwa wanaenda kujiandikisha, watakuta Kisare College of Health Sciences Provisional. Haya ndio maneno yalikuwa yanaonekana siku za nyuma. Sasa hivi ukifungua kwenye ukurasa huu unakuta full accredited. Kwa hiyo ni chuo chenye ithibati kamili.
Ni kwa muda sasa tulikuwa hatujapata ithibati ya chuo, ilikuwa imeisha muda wake. Lakini kwa kushirikiana na watumishi wenzangu na wanafunzi na watumishi kutoka hospitalini, tuliweza kufanikisha zoezi hili la kuandika andiko kwa ajili ya kuwasilisha katika Baraza la Elimu, Ufundi na Mafunzo ya Ufundi NACTVET ili kupata ithibati. Baada ya hapo tulipokea ithibati inayoturuhusu kuanzisha kozi nyingine tofauti na ambazo tuko nazo zinazoendelea hapa chuoni. Tunaweza tukaanzisha kozi ya pharmacy, maabara, meno, mionzi na kozi nyingine zozote zile, kwa sababu chuo sasa kina ruhusa ya kuchukua kozi zozote. Na kwa sasa hivi tumejipanga kuendeleza miundombinu ya chuo kulingana walivyotuelekeza kufanya, pamoja na kuongeza kozi nyingine mbali na uuguzi na utabibu, yani sio. Sasa ni muda wa kudahili wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2024-25. Tunafungua fursa kwa Tanzania nzima, mkoa wa Mara, Serengeti na mikoa mingine yote ya Tanzania kwa wanafunzi ambao wana vigezo vya kusoma kozi ya CO pamoja na uuguzi ambazo ndizo sasa hivi tunatoa hapa. Vigezo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kujiunga ni masomo ya sayansi ambayo ni physics, kemia, biology, lakini kwa mwanafunzi ambaye anaweza akachaguliwa anatakiwa kuanza na vigezo, angalau aanze na kigezo cha D katika masomo yote hayo matatu niliyotaja.